Atida, naona bibi yako kachelewa, hebu mtafute umupigie.
Kwani babu sikuna nsevu?
Kamsevu dada yako, kamsevu katika bibi, mtafute mpigie.
Asa
Maswali mengi ya nini?
ina maana kukusevia kashakusevia kushanambia kana mwandika bibi afu nkutafutie. Ah, mimi sikutafutii bwana, wesoma mwenyewe.
Mimi sijasoma,
Ina maana wewe babu kutuhimiza kote huko, twende skuli, sijui twende wapi twende wapi, ina maana wewe hosoma.
ndiyo mimi sijasoma, sitaki na nyie msisome, mimi nataka nyie msome.
Ah, mtu mwenyewe kusoma hujasoma, halafu anaambia mimi nitafutie, sikutafutie, chukua simu hiyo.
We mbona una kiburi, usitaki kuwa msomi mjinga we.
Kwa sababu asa na weye ujanani hwesoma, uzeeni kunaendekeza jembe tu. Ah,
Nisikilize mjukuu wangu, unajua wewe usitaki kuwa kama yule msomi mjinga.
msomi mjinga ndiye nani?
Ehe, ngoja nikusimulie hadithi ya msomi mjinga. Unajua kuna jamaa mmoja alisoma sana, akapata bahati ya kwenda kufanya kazi nje kwa mujibu wa ile elimu yake ilivyokuwa kubwa.
Ehe.
Sasa akasema nataka, niko kwenye likizo, kwa hiyo nataka nikatembee kwenye visiwa. Akakutana na manahodha, akamwambia nahodha, naomba unipeleke kisiwani.
Mhm. Mhm.
Sawa eh?
Mhm.
Nahodha wakakubaliana bei. Safari ikaanza.
Mhm.
Mbele kidogo baada ya kuanza safari, stori ikaanza.
Ehe.
Yule kijana akamuuliza nahodha, una muda gani nahodha tangu uanze kujishughulisha na shughuli za bahari? Nahodha akamwambia, mimi nina muda mwingi sana, yaani kwa kifupi mie tokea mdogo nilikuwa nacheza na fukwe za bahari.
Ehe.
Kadiri ya siku zilivyokwenda, sasa nacheza na bahari yenyewe. Nahodha akamwambia, mimi sijasoma hata darasa hili moja.
Mhm.
Kijana akamwambia, hujasoma hata darasa moja wewe? Nahodha akamwambia ndio. Basi wewe ni mjinga, elimu bure hapa kwetu na hukusoma, muda wote umepoteza kwenye bahari, huku bara huku bara kule. Sasa huo ni ujinga, ungesoma wewe ni mjinga.
Ni mjinga. Ehe. Na ni mjinga kweli eti. Haya, ehe, soma. Skuli bure, chuoni 2000 tu.
Sio hivyo sasa. Sasa katikati ya mazungumzo yule nahodha akachukia kidogo, akaingiwa na chukizo.
Ehe. Ehe.
Natumai hata wewe kama mtu atakukosoa kwa njia hiyo utafurahia?
Sitafurahia, tachukia.
Kwa nini? Kwa sababu yule kijana anafanya nini? Anamdharau.
Ehe.
Basi mbeleni mwa safari kidogo hali ya hewa ikabadilika, wingu zito likatanda, giza zito totoro likaifunika bahari, ikawa hapa na pale hamuonani.
Ehe. Ehe.
Mara ghafla upepo wa bwana shanga ukaanza kuvuma. Unaujua upepo wa bwana shanga wewe?
Ah ah, siujui.
Ni upepo wa dharuba.
Ehe.
Ile dharuba iliyopiga ikaangusha makuti, minazi, paa zikapeperuka za nyumba, ile ndo dharuba.
Ehe. Mm.
Anatokea mwanashanga. Sasa chombo kikaanza kwenda msobe msobe, umenielewa?
Ehe. Ehe.
Gharka ile, tafrani zikaongezeka, kwa hiyo kila mtu ikawa hamkali. Chombo kikaanza kuingia maji kinazama. Sasa akaanza kumwambia nahodha, nisaidie, nahodha, naomba uniokoe, mimi nakufa. Yule nahodha akamuuliza, kwani we kijana hukujifunza kuogelea? Yule kijana akasema sijajifunza. Akamwambia basi umepoteza muda wako darasani bure, kumbe hujui kuogelea, wewe ni mjinga. Sasa uko baharini unakufa, huo ni ujinga.
Mjinga.
Kwa hiyo kama hukujifunza muda wote umepoteza darasani, leo unazama baharini, bibi sikuopoi na kuacha na ujinga wako. Nahodha akapiga kachu, akawa anaogelea anajinusuru Mwenyewe. Yule kijana akafa.
Hakwa nini asinsaidie?
Alikuwa ni kiburi yule kijana, kwa sababu ya elimu yake alikuwa kiburi.
Hata kama yes kashanzarau ndio atakiwa nsamehe, akishansamehe amuokoe uondoke wote. Hakwa nini kamwacha akafa?
Mjinga hamsaidii mwerevu, si alimwita mjinga? Kwa hiyo mjinga hamsaidii mwerevu, sawa? Ehe, kwa hiyo wewe umenitabie mjinga. Kwa hiyo ukipata tatizo mimi siwezi kusaidia wewe mwerevu, ila mie mjinga nikipata tatizo unisaidie. Kwa hiyo naomba unisaidie kutafuta bibi yako.
Ha, basi nsamehe. Nsamehe babu.
Nishakusamehe mimi, lakini ndio jifunze.
Haya. Haya. Mzimu sijui nitaukuta au vipi? Mzimu. Mzimu baba oh. Mzimu.
Kaa chini kwanza.
Nakuja hapa kuna kitu kimoja nitaka unisaidie.
Kitu gani hicho?
Mie kila siku baba ananiambia simfahamu, anisomesha, anifundisha methali na njibu, lakini ananiambia simfahamu. Mimi nakuwa nanjibu hivyo, yeye asema simfahamu. Sijui tena nakosea wapi.
Itakuwa unakosea pahali we.
Hana kosea wapi? Mimi naona najibu sawa.
Kwani wewe unamjibu kitu gani?
Najibu kama anavyoniuliza. Yaani uliza methali mimi nanjibu namalizia mwisho. Lakini yeye asema mimi nakosea. Sijui vile kunjibu. Sasa sijui mimi nakosea wapi.
Sasa mimi nikusaidie nini?
Mimi nataka unisaidie. Unisaidie nifahamu, kama kuna dawa unipe. Nipate nifahamu, nifahamu vile anavyoniambia. Kila anavyonisomesha nimfahamu.
Na mimi nataka nikuulize ili nijue kwamba unakuwa unamfahamu au humfahamu, na nijue unachomjibu kiko sahihi au hakiko sahihi. Uko tayari?
Haniuliza.
Nitakupa dawa, lakini kuna maswali yangu pia nataka nikuulize, maswali ya methali. Vipi, utaweza kuyajibu?
Naweza atakujibu kama ninavyomjibu baba.
Haya, methali ya mwanzo, mkata nyingi na saba.
Ataka nane.
Ataka nane, ndio jawabu hilo.
Ataka nane he. Haya kankataa nyingi, kuna mpa mbili kankataa, kuna mpa tatu nyingi kankataa. Mwanzo wa nyingi ni tatu. Tatu kanzikataa. Kuna mpa nyingi nyingine saba, kuna mpa kanzikataa. Hata kangapi huyo? Ataka nane.
Kwa majawabu hayo, na ndo maana baba yako kataka kukufanyia hichi alichotaka kukufanyia. Na kuuliza jengine, bora moja shika
kuliko zero shika.
Bora moja shika kuliko zero shika, ndo jawabu hilo.
Ehe.
Na kuuliza nyingine, maana unanichekesha haraka haraka.
Mwanafunzi wa hii namba.
Hilo ndo jawabu.
Haraka haraka mwanafunzi wa hii namba. Kama si asubuhi tukitoka twenda skuli, twakimbia twenda haraka haraka tusije tukachelewa tukakosa namba tukapigwa.
Kwa hivyo baba yako atakupiga sana, majawabu unaotoa si sahihi. Nikuulize jengine.
Ehe.
Kuugua si
Kuugua si uzima.
Ndo jawabu hilo.
Hawe waugua waumwa ukitandani, hawe utakuwa nzima we? Hui nzima kwa sababu upate fanya pirika zako.
Kwa majawabu yako hayo yanachekesha sana, mpaka nafikiria sijui nikupe dawa gani itakao kutibu. Naona una kazi kweli kweli, baba yako ana shughuli pevu. Nakuuliza jengine. Hujafa?
Uhai.
Alo, uko nyuma sana mtoto we, unanipasua kichwa mpaka mimi mzimu wako.
Hawe hujafa. Kinyume chake vipi? Si uhai. Ha, hujafa utakuwa wapi? Duniani uhai.
Kwa Kwa majibu hayo kweli unahitaji dawa, na nitakupa dawa ili iweze kukusaidia, lakini hiyo dawa nakuomba usije mwambia mtu. Ukija mwambia mtu kitakachokukuta usije jutia. Naomba usije mwambia mtu, umenisikia?
Haya, mie sisemi. Lakini sasa nisimwambie mtu yoyote vipi? Kwani mie si mtu?
Kwa hivyo baba yako atakupiga sana.
Si hivyo.